Fundishe jinsi gani unaweza ukatengeneza Facebook page. Facebook page yako ya Facebook. Kitu cha kwanza unaingia hapo Facebook. Aha, inabidi uwe na Facebook ya kawaida na sio Facebook Lite. Ukiingia Facebook unakuja sehemu ambayo unakuja kwenye hii mistari, ngoja nikuoneshe ni hii hapa. Hapa. Ehe, hapo ndo unapokuja hapo. Ehe, hiyo ni sehemu ya menu, unabonyeza hapo. Ukija kwenye sehemu ya menu unakuja unatafuta sehemu alipoandika pages. Umeona hapa? Ehe, unatafuta sehemu alipoandika pages. Okay, ukishapaona unapabonyeza. Ukibonyeza sasa unakuja hapa sehemu alipoandika create page, create. Ehe, unakuja unabonyeza sehemu alipoandika create. Umeona hapo? Kwa unapabonyeza. Ukipabonyeza sasa hapa unaandika jina la page yako. Ila hilo jina lisiwe kwa herufi kubwa. Herufi kubwa inakuwa mwanzoni tu mwa jina. Kwa mfano mimi naandika labda kimfano labda naandika Dr. Sadik. Ehe, nimeandika hivi Dr. Sadik, alafu na click next. Baada ya ku click next unachagua categories tatu. Category ya kwanza unaichagua ni hii doctor. Umeona hapo naichagua. Category ya pili unakuja hapa kwenye search hapa. Ehe, unakuja unabonyeza hapo search. Ehe, ukibonyeza hapo search unaandika, nimebonyeza hapa jamani, umeona hapa ndo nilipo pabonyeza hapo. Okay, ukishabonyeza hapo unaandika sasa medical, unachagua ya kwanza, ya pili unaandika health, unachagua hiyo. Kwa hapo nakuwa tumeshachagua kategori ya kwanza, ya pili, ya tatu. Umeona hapo, hakikisha zipo hivyo kama nilivyokuonesha. Baada hapo unabonyeza hapa chini kwenye create hapa, unabonyeza hapa. Umeona hapo? Ehe, ndio unapabonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo ndo inajicreate hiyo page yako ya Facebook inajicreate. Baada hapo unakuja kwenye bio unaandika labda kwa tiba na ushauri call or WhatsApp. Okay, call or WhatsApp, naandika namba yangu ya simu 714 6954 06. Sasa hapa unaandika namba ya simu ya nchi ambayo upo. Ehe, hakikisha unaanzia na hiyo jumlisha 255 au jumlisha 254, kulingana na nchi ambayo upo. Kama upo Uganda unaandika kodi ya nchi yenu, kama upo South Africa, kama upo Tanzania, upo wapi, unaandika kodi ya nchi ambayo upo. Na kwa haya maneno pia unaweza kaandika kwa lugha ya nchi yenu au kwa lugha ya Kiingereza au kwa lugha ya Kiswahili. Ehe, lugha zile international. Baada ya hapo unashuka chini. Mimi website hapa, kwenye website sina, kwa naachana na hapo, nakuja hapa kwenye email na ijaza. Okay? Najaza hapo email. Okay, nakuja najaza namba ya simu. Okay, nakuja naandika location. Sasa hii nimeifungulia Nairobi hapa, Nairobi. Hapa kwenye location, kwenye address hapa naandika sehemu niliyopo ni hapa Afya Center. Alafu hapa ndo Nairobi hapa. Okay. Baada hapo na click next. Umeona hapo? Sasa hapa unaweka profile picture na hapa back profile picture hapa. Aha. Kwa hiyo unakuja kwenye hapo kialama cha kamera, nachagua sasa picha ya kuweka. Okay, nachagua hapo picha ya kuweka hapo. Okay, na mapicha mengi jamani. Sasa hapo okay, nachagua picha ya kuweka, kimfano nachagua hii na nakuja na back profile. Okay, sasa hapa kwenye kipengele cha picha nitakuja kujaza baadaye. Kwa na click next kwa sababu naona mtandao unasumbua. Ehe, na click next. Nikisha click next nabonyeza hapa select all. Ehe, baada ya hapo nabonyeza hapo select all hapa. Ehe, baada hapo na click hapa next hapa. Ehe, na invite wote nawasha hapa alafu na bonyeza next. Hapo sasa page ndo nakuwa nimeshaitengeneza, Facebook page nakuwa nimeshaitengeneza.
Aha, kwa bado kukufundisha kutengeneza Instagram na jinsi ya kuunganisha Instagram na nini na akaunti yako au na page ya Facebook. Sasa hapa ndo nakuja nabonyeza hiki kialama cha kamera na add photo, nabonyeza na hapa pia na add photo. Umeona hapo? Haya, nabonyeza hapo, natafuta ile picha, tafuta ile picha, tafuta ile picha hapa, natafuta ile picha. Okay, naona hapa naweka hii. Ehe, nabonyeza save, nakuja nabonyeza na hapa na upload photo. Ehe, na upload photo hapo, na upload photo. Sijui niweke hii sasa, weka na hii sawa. Sasa hapo nakuwa nimesha nani hii, huu mstari utaongezeka. Huu mstari inabidi uwe wa kijani ufike hata umeona tayari umeongezeka hapo kidogo, ipo vizuri. Ehe, hapo page ipo vizuri, page ipo vizuri, page ipo vizuri. Kwa hivyo ndo tunavyotengeneza Facebook page. Sasa inabidi utafute video nyingine ya namna ya kutengeneza account ya Instagram na kuunganisha na hii page ya Facebook, na tafuta video nyingine ya kutengeneza account ya TikTok. Ehe, ni hivyo.